Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Sio tu taarifa za michezo na burudani, bali taarifa zenye uhakika, taarifa zenye ukweli na uhakika za michezo pamoja na burudani. Nikualike sana mwana michezo ili tuweze kujumuika pamoja, ni kusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini nikushukuru kwanza wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye unaweza kutuma komenti yako, na kama ilivyo kawaida Zoomer Online TV tunasoma komenti yako moja kwa moja hewani. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeamua kushare video hizi ambazo tunaziweka kupitia Zoomer Online TV ili na wengine pia waweze kupata taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Wewe ambaye umelike pia nikushukuru sana, wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi una nafasi ya kufanya hivyo kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana. Kwenye Zoomer Online TV unaweza kubonyeza subscribe, lakini pia ukagusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba nao unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na unapata taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani ambazo tunakuwa tunakusogezea kila zinapojiri katika dawati letu la habari. Karibu sana ni kujuza taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji Kyombo ambaye anahusishwa na klabu ya Simba. Utafahamu kuhusiana na usajili wake kwa sasa, lakini pia utafahamu kuhusiana na barua ambayo kwa sasa imeweza kutumwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Barua hii imetokea wapi? Inawataka Simba kufanya nini? Utafahamu kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sana ni kujuza taarifa hizo ambazo nimekusogezea, lakini tukianza na habari hii ambayo inahusisha usajili, ikiwa tu zimesalia siku chache sana dirisha kubwa la usajili liweze kufunguliwa rasmi na timu mbalimbali ziweze kufanya usajili kwa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2022 2023. Kelele zimekuwa nyingi, sauti zimekuwa kubwa, lakini wadau pia wamekuwa wakizungumzia usajili wa hapa na pale. Baadhi ya watu ambao pia tayari wameshaonekana katika kusajiliwa na timu mbalimbali hapa nchini, hasa zikiwemo timu kubwa kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na klabu ya Young Africa. Sasa tuna taarifa inayomhusisha Habibu Kyombo ambaye amekuwa akicheza ama akihudumu katika klabu ya Mbeya Kwanza kwa mkopo. Amekuwa akihusishwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini taarifa za kuaminika zinasema kwamba Simba Sports Club bado hawajaweza kufanikiwa kumsajili Habibu Kyombo, ila wameweza kufanikiwa kuweza kufanya mazungumzo na management ama kufanya mazungumzo na uongozi ambao unamsimamia Kyombo ili kuona kama kuna uwezekano wa kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hasa katika nafasi aliyokuwa akicheza ama nafasi aliyokuwa akitumikia nahodha wa klabu hiyo John Raphael Bocco. Huenda kama Habibu Kyombo ataweza kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, basi ana uwezo wa kumweka pembeni kidogo ama uwezo wa kuweza kucheza namba ambayo alikuwa akiweza kucheza John Raphael Bocco. Je, Bocco ataondolewa na Kyombo kwenye nafasi yake? Utafahamu zaidi kupitia Zoomer Online TV, na ni wakati wa muda tu ama ni swala la kusubiri muda. John Raphael Bocco msimu huu wa mwaka 2020, 2021, 2022 ameonekana kutokuwa bora sana na amekuwa akisumbuliwa sana na majeraha kiasi cha kumfanya kuweza kushindwa kushiriki ama kuweza kushindwa kucheza mechi zilizokuwa nyingi, ingawa wengi waliona kama kiwango cha Bocco kimeweza kushuka, lakini ukweli ni kwamba Bocco amekuwa akisumbuliwa na majeraha mbalimbali. Bocco ana nguvu na ana uwezo wa kuendelea kucheza tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa miaka mingine miwili, kwa maana ya msimu wa mwaka 2022 2023, kwa sababu ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi yake na kumiliki mpira kwenye nafasi yake, lakini pia ni mchezaji mwenye uwezo wa kuzifumania nyavu. Ingawa Bocco ameonekana kutokuwa bora msimu wa mwaka 2021 2022, lakini bado klabu ya Wekundu wa Msimbazi haijafikiria kuachana na mchezaji huyo ambaye anatumika kwa sasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na habari hiyo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, tuna habari nyingine kuhusiana na barua ambayo imeweza kutumwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, inawataka kufanya nini Wekundu wa Msimbazi na kufahamisha mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini kumbuka Wewe ambaye hujasubscribe una nafasi ya kuweza kusubscribe ili uweze kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na uendelee kupata taarifa hizi ambazo tunakupenyezea kwa ukaribu zaidi na zaidi. Wewe ambaye umefanya hivyo, asante sana kwa kufanya hivyo, asante kwa kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare na watu mbalimbali ili waendelee kupata nao taarifa mbalimbali ambazo sisi tunakuwa tunafanya kazi ya kukuletea kwa ukaribu zaidi, nawe unakuwa unapata habari hizi za burudani pamoja na michezo. Tukiachana na habari hiyo ya usajili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Kyombo ambaye anaonekana huenda akachukua nafasi ya John Raphael Bocco katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, tutizame sasa habari nyingine ambayo inahusisha barua rasmi ambayo imeweza kutumwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, barua ambayo huenda ikawa inadhibitisha ama inadhihirisha ukubwa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Simba imeweza kupokea barua kutoka kwa klabu ya Mamelodi Sundowns ambapo ni kwa ajili ya mini tournament, na ni kama ama inaweza kusemekana ni kama ile ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi iliweza kuandaa Simba Super Cup miaka fulani na ikaweza kushirikisha baadhi ya timu, lakini timu shiriki kwa barua hii ambayo imeweza kutumwa kwa Simba ni timu yenyewe ya Mamelodi, lakini pia TP Mazembe pamoja na Al Hilal, lakini pia timu nyingine itakayoshiriki ni Horoya AC, ambapo ni mashindano yanayotazamiwa kuanza rasmi tarehe 29 mwezi wa 7. Viongozi wa Simba wameweza kukaa ama wameweza kuketi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapanga ratiba vizuri, lakini pia kabla ya kuijibu barua hiyo ambayo imewaomba pia wao kushiriki katika tournament hiyo, kama vile ambavyo wao waliweza kuandaa tournament ambayo ilijulikana kama Simba Super Cup, na baadaye Simba wenyewe waliweza kutoa kombe ambalo waliweza kuliandaa, japo waliweza kualika timu mbalimbali ambazo ziliweza kushiriki, lakini kwa sasa na wenyewe pia wameweza kualikwa kwa ajili ya kushiriki tournament hiyo ambayo imeandaliwa na Mamelodi Sundowns. Asante kwa kuwa mtazamaji mzuri wa Zoomer Online TV. Ni kushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia mezani kwetu. Ikiwa sasa ni wakati wa usajili, kuna vuguvugu la usajili, timu hii imemsajili huyu, timu ile imemsajili yule, basi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea wewe kwa ukaribu zaidi ili usipate tabu ya kuzipata taarifa hizi muhimu za burudani pamoja na michezo. Asante sana uliye subscribe, asante sana uliye like, asante sana unaye share, asante sana wewe ambaye unaendelea kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Asante pia kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini ni kuombe kwa dhati bonyeza subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapotufikia. Nikushukuru sana kwa kuwa nami, nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Endelea kutizama, endelea kufuatilia pia Zoomer Online TV kwa habari motomoto za michezo pamoja na burudani. Kuwa na wakati mwema.